Askofu wa Jimbo la Kisii Joseph Mairura pamoja na viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Nyamira wamemwomba Rais William Samoei Ruto kuingilia kati kesi ya mauaji ya mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Rangenyo ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Wakizungumza katika misa maalum iliyoandaliwa kumwomboleza Lydia Onyonyi katika parokia ya Rangenyo viungani mwa mji wa Nyamira, viongozi hao walilaani vikali mauaji hayo kati ya vitendo vingi vya uhalifu vinavyoshuhudia katika eneo hilo. Wataalam ama waalimu ni weradhi wakuu kutoka eneo zima la Gusii walieleza hofu yao kutokana na kitendo hicho cha kinyama na kuomba haki kutendeka hata wanapoendelea na maombi. Aidha, wengi walimtaja Lydia kuwa mwalimu aliyekuwa mwenye maono na bidii katika utendakazi wake.
Kwa sababu nimeona hata gari ni kama walikuja na gari wamefurutwa mpaka kwa fence, ndio wamefungwa kamba hapo. Wamepikwa ni kama na planned object, kwa sababu wako tu na some process, lakini wana damu inatoka kwa mapua na majina ambayo tumepata yao, mmoja anaitwa Eric Ogega, mtu kama wa miaka 25, na mwingine anaitwa Danvas Makembe, kama 20 years. So tumewachukua miili tumepeleka level 6 mortuary pale. Tunachunguza kwa sababu ni kitendo mbaya. Tunataka mtu kama amekosa ashikwe na apelekwe kotini, aende face the law.
Wizi umekithiri sana. Hawa vijana wadogo wadogo wanaiba viatu, wanaiba manguo, vitu za nyumba, maredio, nini. Sasa labda hao walikuwa baadhi ya wale wanasumbua watu kwa hii area.
Imesemekana hao watu wamekuwa wakipewa warning katika hali ya wizi wanafanya umekuwa ukifanyika hapa na pale. Sasa ni kama hiyo miwili wamepatikana wameuawa hapa.
Na baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumziko.